Sasa baada ya kuandaliwa kuna kuaga na vita, na hiyo ndio leo tunataka tuishughulikie, kwa sababu kila hatima huwa ina vita yake. Bwana anamwambia Yeremia, nimekupa hatima, wewe ni nabii, lakini hii hatima itasababisha ukutane na vita.
Amen. Amina.
Ndio akamwambia nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Jana nikiwa kwenye maombi, katikati ya maombi likaja hili neno, nikaandika haraka sana. Haleluya.
Amen.
Leo nataka niongee na wale watu ambao wana hatima alafu wanakutana na vita.
Amina. Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15, sura ya 16. Wakorintho wa kwanza. Yaani leo nataka unisikilize vizuri. Hapa utapata majibu yako, ya ndugu zako, ya marafiki zako. Yaani utaelewa kila kitu, kumbe paka ya taifa utayapata leo. Haleluya.
Amen.
Paka majibu ya nchi tutayapatia hapa hapa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Kiongea nchi watu wanafurahia. Haleluya. Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Huyu ni Paulo. Anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, mlango wa maana, mlango wa faida mno, mlango wa kupata mume mzuri. Haleluya. Mlango wa kupata mke mzuri, mrembo, mtanashati.
Amen.
Ila anasema wako wengi wanipingao. Yaani kuzimu yote imetoa majeshi yake, mapepo yote yame Oh my God. Mwambie jirani yako, hatima kubwa pia ina vita kubwa.
Hatima kubwa pia ina vita kubwa.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukiona unakutana na vita kubwa, hiyo tayari ni ishara inakwambia kwamba wewe una hatima kubwa. Ukiona unakutana na upinzani mkubwa, ujue na mlango uliofunguliwa ni mlango wa maana, ni mlango mkubwa wa kufaa sana.
Amen. Amen.
Yaani ujue mlango wako wa baraka sio wa kawaida.
Amina.
Ndio maana kuna upinzani wa kila aina, ndio maana kuna uzuizi wa kila aina unakuja mbele yako.
Amen. Amen. Amina.
Ni kwa sababu kuna baraka ambazo sio za kawaida pia zimeachiliwa juu yako. Watu wawili waseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Watu wawili waseme amen.
Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Yes. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. Hapa anasema wako wengi wanipingao. Sasa hapa kuna kitu nataka ukielewe. Paulo hajasema wanaweza kufunga mlango. Haleluya.
Amen.
Kumbuka ukienda Ufunuo 3 mstari wa 7 na 8, Yesu anasema nimekupa mlango uliofunguliwa ambao hapana awezaye kuufunga.
Kufunga. Amen.
Kwa Mungu akikupa mlango hapana anaweza kufanya nini?
Kufunga.
Ila upinzani wenyewe unaweza ukawepo.
Amen.
Kwa Paulo anasema wapo wanaonipinga ila hawawezi wakafunga ule mlango. Wala hawawezi wakaupunguza, kwa sababu anasema ni mlango mkubwa alafu wa kufaa sana. Ule hawawezi wakaupunguza, lakini vita vitainuka kama vyote.
Amina.
Mungu akishakupa hatima, ni yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kukushindia vita zitakazoinuka kwenye hiyo hatima.
Amen.
Kwa sababu kila hatima ina vita yake. Usije ukasahau hicho kitu.
Amina.
Kila hatima ina nini?
Ina vita yake.
Hakuna hatima ambayo haina vita. Ndio maana ukiona mtu hana vita, usimuonee wivu. Haleluya. Yaani ukiona mtu hana vita, hamna anapoenda. Yaani maisha yake yamenyooka. Sasa ishara pekee inayoonyesha kwamba una hatima, kuna mahali unaenda, ni hiyo vita unaokutana nayo. Ni huo upinzani unaokutana nao. Hicho ndio kitu kinaonyesha kwamba wewe kuna mahali unaenda. Wewe kuna kitu Mungu amekuandalia. Sasa Mungu akishaandaa hatima, tuko pamoja watu wa Mungu, naamini unabarikiwa, si ndio?
Amen. Amina.
Mungu akishakuandalia hatima, Na akakufunulia. Waga kuna muda hapo katikati. Haleluya.
Amen.
Waga kuna nini?
Kuna muda.
Kuna muda. Yaani unaweza kuwa unaishi leo lakini bado haujaanza kuiishi hatima yako, ila ipo. Ndio maana ukisoma Mwanzo sura ya 37 utaona habari za Yusufu. Ukisoma Mwanzo sura ya 37 utaona Yusufu anaota ndoto. Ngoja nisome mstari wa 5. Anasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Haleluya.
Amen.
Ukienda mstari wa 18, hiyo hiyo Mwanzo 37, anasema wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja, haya twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Sasa hizi ndoto za Yusufu ilikuwa ndio hatima yake hii. Haleluya.
Amen.
Mungu anampa ndoto. Ndio maana wapendwa, mwe makini unapoota ndoto uwe
makini.
Haleluya.
Amen.
Narudia tena, unapoota ndoto uwe Sasa zile ndoto nzuri, kwa sababu kuna watu yaani mimi kuna watu kila wakiniambiaga ndoto alizoota ni zile mbaya.
makini.
Ila ukijifuatilia vizuri, hii ni njia mojawapo Mungu anakufunulia wewe unaenda wapi. Kuna watu kwenye ndoto wanajiona kwenye ndoto kabisa. Mama mmoja siku moja akawa ananiambia, mimi waga ninaotaga ndoto niko na watu wakubwa kama wabunge, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Na wakati huo sasa yeye ni fundi cherehani. Nikamwambia wewe hichi kitu kifuatilie. Haleluya.
Amen.
Kifuatilie. Hata kama wewe ni fundi cherehani, kama unaona hizo ndoto, labda Mungu anataka uwe unawashonea wabunge.
Amen.
Wewe unavalisha wale watu wakubwa. Na huwezi kuwa unaota hizi ndoto afu kabaki hivi. Afu nikagongelea na msumari nikamwambia kwanza nenda ukatafute kazi. Uenda wewe unatakiwa uingie serikalini. Haleluya. Yaani njia mojawapo Mungu anakuonyesha wewe ni nani ni kupitia nini? Ndoto. Wewe uko nyuma umewahi kuota ndoto gani nzuri? Kama ulisahau, wiki hii Bwana anairudisha katika jina la Yesu. Kwa sababu nani yule mke wa Manoa alivyokuja malaika, mume wake hakuwepo. Akaja akamuelezea mume wake, bwana kuna mtu amekuja ameniambia tutapata mtoto ila ameondoka, hajaniambia anaitwa nani. Wakasema Mungu tunaomba umrudishe tena atuambie mara ya pili.
Amen.
Biblia inasema Mungu hunena mara moja na hata mara ya pili. Ile Ayubu 33 mstari wa 14. Kwa hiyo Mungu aga ananena zaidi ya mara moja.
Amina.
Ukisoma ile Zaburi, akasema Bwana amenena mara moja, mimi nimesikia mara mbili. Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu atarudia tena kusema na wewe ili usikie mara ya pili.
Amina.
Akuletee tena hiyo ndoto ujione we ni nani.
Amen.
Yusufu alianza kujiona, akaanza kuona yeye ni mtawala, akaanza kuona jua na mwezi vinamuinamia. Sasa ndoto wakati mwingine zinakuja kwa mafumbo, lazima uwe mtu wa rohoni, usipitwe hilo eneo. Hapo ndo Mungu anakuwa anakufunulia sasa. Tuko pamoja na mtu fulani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hii ina maana kubwa sana. Mtu akishakuwa na ndoto kama Yusufu, ile ndoto inampa hope, inampa tumaini. Ile ndoto inamfanya asikate tamaa. Ndio maana unaona Yusufu kwenye mapito yake yote kuna kitu kilikuwa kinamfanya asikate tamaa. Hivi unajua kuna watu wana mapito makubwa kuliko wewe lakini wanakuzidi furaha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu hawajaonana na familia zao Miezi kama 7, sijui miezi 6. Lakini kila siku wanafurahi. Hivi huyu mtu fulani anaitoa wapi? Wewe ambaye una kila kitu, huna amani. Yule ana ndoto, haleluya.
Amen.
Yaani kuna kitu ndani yake alishaga kiona. Kwa hiyo kinampa hope. Umweke gerezani ila bado ana hope.
Amen.
Umuuze utumwani ila bado ana hope.
Amen.
Yaani ukishakuwa na ndoto na ukaielewa, inakutengenezea imani ambayo sio ya kawaida. Yaani unakuwa unajua tu mimi by any means nitakujaga kuwa huyu.
Amen. Amen.
By any means mimi nitakuja kuwa waziri. By any means mimi sijui itatokea tu, lakini Mungu ameshanionyesha kwamba mimi nitakuja kuwa mtawala. Mimi nitakuja kuolewa.
Amen.
Mimi nitakuja kuoa. Nimeshaiona ndoa yangu. Yaani hilo lenyewe sina mashaka. Itatokeaje hapo ndo sijui. Lakini kama ni Mungu ameshani, hivi kuna mtu tunaenda naye vizuri.
Amen.
Nimeshajiona nina graduate, haijalishi mambo yote yamegoma, lakini ninachojua ile ndoto lazima itatimia katika jina la Yesu.
Amen.